Nikisema 1 unafanya mkono hivi, si ni sawa? Nikisema 2 mara mbili. So nikisema 1, 2, kama jirani yako afanye ninulie mkono, tutamwambia dance kwa reception. Aya, nikisema 1, nikisema 2, nikisema 3, unapiga makofi 1 2 3. 1 2 3. Alafu nikisema 4, unagonga mguu chini mara moja. What is 4? So 1 2 3 4. Sasa naenda kuwapatia story. Nikisema 1 unainua hiyo mkono, nikisema 2 unafanya hii, nikisema 3, nikisema 4, si ni sawa? Mtu wa kamera, chukua hawa watu vizuri, tutawaonyesha video yao wakienda kutembelea kina Nick na Caro after honeymoon vile walifanya. 1 inakuwa 2 3 4. One day Caro took Nick to a stage number 2. They had 3 tables and 1 chair. Nani anagonga mguu? Aki watu. Nilisema 1 ni 2 3 4. One day Nick had 2 shillings. Ama 3. He took 1 shilling and made them 4. So Caro gave Nick 2 shillings and told him to use 1 shilling or 3 shillings to buy 1 item or 4 items. Item number 2 was... Kai! Nimeona mtu hadi ameweka mkono hivi. Alafu nikisema tu anafanya. One day, Caro told Nick to buy 2 items or 3. They wanted 4 plates. 1 plate was not like number 4. So number 2 was given to number 4. And they took 3 spoons and put 1 plate and 2 others on the 4 chairs. But one thing that Caro wanted was 2 plates to be put on 4 tables, or is it 1 plate to be taken 2 spoons, put on 3 tables, and then put 1 on the 4, or took 2 on the 3. Hiyo ni makofi ya MC na maharusi. Asante sana. Sasa kwa wakati huu tunaenda kwa reception, kwa hivyo tutawaruhusu maharusi wetu waelekee upande ule na bridal team yao. Sisi wengine tutaondoka na milango hii, tupatane pale chini Maranatha Grounds for part 2 of our program.